Mwanangu, sina kuuliza, mbona umekaa kimya tu? Naomba unijibu. Jamani, mwenzenu na hamu sana na mjukuu wangu. Kama amelala, naombeni mumwamshe jamani. Mwamsheni, mwambieni bibi yake kafika, tena akiwa na hamu naye sana.
Mama, awali ya yote mimi nafahamu kijijini ni mbali sana. Najua hapo ulipo una uchovu. Inatakiwa kwanza ukaoge mama yangu, uje upate chakula na kinywaji pia. Then after ndo tuzungumze. Najua ni kawaida kwa kila mzazi kuwa na shauku ya kutaka kumfahamu mjukuu wake. Lakini ningekuomba mama yangu upumzike kwanza, then tutazungumza baadaye. Na usijali kuhusu hilo mamangu, utafahamu kila kitu kinachoendelea hapa. Sawa mamangu? Naomba uwe na subira tu mama yangu, sawa? Najua wewe mamangu ni mwelewa, utanielewa vizuri tu mamangu.
Na kuomba mka wa mwanangu mdogo niambie, niambie mjukuu wangu au ameenda shule. Unajua nyinyi siwaelewi eh? Yaani nahisi kama mnahitaji kunifanyia surprise, nimeshafika. Kama akaenda shule naombeni mniambie. Mka mwana mdogo Doto, hebu naomba uniambie mama, kako wapi kaijukuu kangu?
Mama, sasa umeanza kufika mbali. Utamuulizaje Doto hili swala? Hili swala halimuhusu kwa chochote kabisa. Na nimesha kwambia mama yangu, inatakiwa utulie, upumzike. Hili swala mbona linazungumzika tu mama yangu? Mbona mama yangu wewe ni mwelewa, lakini sasa hivi hutaki kunisikiliza kabisa. Mimi mwanao nimekwambia utulie mama, upumzike. Nitakueleza kila kitu. Tulia basi mama yangu eti.
Mama, mimi kwa hili siwezi kusema chochote. Kwa kuwa shemeji yupo na dada yupo, watakuambia wao kila kitu. Mimi naamini hawawezi kukuficha jambo hata moja. Watakwambia mamangu, wala tu usijali. Kila kitu watakwambia. Lakini mimi jamani, acha tu ninyamaze. Maana
Sasa mama, kwa heshima yako, naomba tutoke pembeni kidogo tukazungumze. Maana nimejitahidi kukueleza kadri ya uwezo wangu, lakini hutaki kunielewa mama yangu. Sasa nakuomba tutoke pembeni kidogo tuzungumze. Nadhani utanielewa tu mama yangu. Sawa? Haya, nakuomba tuende mama.
Tutoka hapa tena kuna nini? Kwani kuna siri gani mwanangu? Kuna kitu gani unachokificha? Huyu si ni shemeji yako na huyu ni mke wako. Sasa unayemhofia nani? Wewe naomba uniambie mwanangu, kwani kuna kitu gani jamani? Swala la kusema mjukuu wangu kaenda shule au kalala, kuna ugumu gani hapo jamani? Mbona mimi mnanichanganya? Huyu anasema mtaniambia kila kitu, wewe unasema tutoke kidogo. Kuna kitu gani kinachoendelea? Au atakuwa anaumwa? Sasa mnaanza kunichanganya sasa. Yaani eti jambo la kusema tu mjukuu wangu yuko sehemu gani limekuwa ni gumu. Haya baba, tuende, isije ikaonekana mimi ni mkorofi. Naomba tuende babu, kaniambie. Sijui kanionyeshe, sijui unaenda kuniambia, mimi hata sielewi.
Mume wangu, nahisi kichwa kinaniuma sana. Naomba uniache nikapumzike. Najisikia vibaya sana. Kichwa kinaniuma sana mume wangu. Mama, mama, naenda kupumzika. Sasa hapa inatakiwa niende kwa Katunzi nikamuulize ilikuwaje, vipi maendeleo, lakini itakuwaje akiniuliza kuhusu ile pesa? Nitamjibu nini na pesa yenyewe sina? Shajua Katunzi inaonekana hata mimi ameshaanza kunielewa. Sasa nimwambie nampenda, nimwambie nimetokea kumzimia. Najua nikimwambia tu hivyo Katunzi atasahau kuhusu milioni 3. Sasa mimi milioni 3 naitoa wapi? Mimi mwenyewe milioni 3 jamani. Hiyo mbinu itanisaidia. Rafiki yangu Ana, utanisamehe, utanisamehe sana. Mimi hiyo pesa sina na kazi yangu nahitaji ifanikiwe. Kwa hiyo bwana nijitoe tu sadaka mwenzangu, utanisamehe shoga yangu. Ehe, Katunzi, naomba uniambie sasa, ilikuwaje? Vipi? Dada ulimrekodi? Na vipi ulimwonaje unaje? Tutafanikisha jambo letu?
Yaani na hamu sana jamani, ili jambo liweze kuisha tena kiulaini. Hebu niambie Katunzi, ulifikia wapi we na dada? Alikubali?
Doto, kiukweli dada yako ni mgumu kinoma. Yaani nimejaribu kila mbinu lakini wapi? Da! Yaani nimejiandaa kwa kila kitu, swaga, vesi nini, lakini nimeshindwa bwana. Cha ajabu kabisa, hakutaka hata kunisikiliza, na baada ya kuniruhusu tu kuzungumza, alisema ni bora hata asingenisikiliza. Sasa hii inanikatisha tamaa kabisa, lakini sio mbaya, mi nitapambana naye. Najua mwanzo mgumu, lakini huyu hawezi kuchomoa kwa nilivyomuona. Muda si mrefu tu tunamaliza game. Kwa hiyo wewe usijali, ondoa shaka kabisa.
Nashangaa au kashabadilika. Yaani dadangu nilivyokuwa namjua, alivyokuwa zamani alikuwa ni kicheche. Sasa amechomoaje kwako? Kwa nini akatae? Au nawe hauna mistari? Haujui kusaundisha eh? Katunzi, mbona unaanza kunichanganya na wewe unanitia wasiwasi? Kweli dada wewe amekushindwa? Wewe Katunzi, wewe si ni mjanja kabisa. Fanya kitu bana, mimi nahitaji ile jambo liweze kuisha bana.
Hiyo kazi wewe niachie mimi. Lakini kwa sasa hivi nakuja na mfumo mmoja mkali hatari. Akichomoa na huu, da, nitajua kweli ana msimamo. Lakini kwa taarifa yako, sasa hivi hawezi akachomoa kabisa. Yule dem mbona mrembo tu, na raundi hii kazi naimaliza simple sana, ni kama tu namsukuma mlevi kwenye mlima. Anyway, umenilalamikia sana, lakini turudi upande wako. Vipi, pesa yangu ipo? Isije ikawa ni maneno matupu tu, kila siku unanipanga. Nilikwambia uje na milioni 3 yangu. Vipi, pesa ipo? Nisije nikawa nahangaika bure na gharamikia mavazi kila kitu kwa ajili ya kumpata yule demu, afu mwisho wa siku unizungushe. Vipi? Nahitaji mtonyo. Vipi pesa yangu? Si unajua pesa ndo kila kitu. Mipango bila pesa ni kelele. Kwa hiyo hapa nataka pesa tu, pesa.
Katunzi, naomba nikwambie kitu, nikwambie tu kweli. Katunzi, mimi nakupenda sana wewe, nimetoka sana kuvutiwa na wewe. Kuhusu pesa tutazungumza, wala tusijali, lakini kwanza acha nikwambie kilichopo moyoni mwangu. Katunzi, mimi nakupenda sana Katunzi, huwezi amini. Ni kitu gani kinachoendelea hapo? We Doto, unakumbuka nilikwambia nini mara ya kwanza? Nilikwambia kabisa sitaki mazoea na mpenzi wangu. Nasikia mnazungumza, hata sijui mnazungumza vitu gani, lakini huo ukaribu sasa, huo ukaribu ndo unanichanganya. Hata kama ni kazi jamani, mimi uvumilivu umenishinda. Doto, nikwambie tu kitu, mimi huwa sikuamini, sikuamini kabisa, hata kama mnafanya kazi sawa, wewe ni rafiki yangu, tumetoka mbali, lakini ndugu yangu mimi sikuamini. Huwa una roho moja hivi ya tamaa, yaani una roho ya tamaa sana ndugu yangu. Mimi nadhani hata kazi yako tutaishia hapo, ukinichanganya tutaishia hapa hapa. Yeye unaweza kumchekea chekea mpenzi wangu, mwisho wa siku si unaweza kumwambia unampenda wewe. Ndugu yangu, tusije tukafika mbali tukamalizana vibaya bure. Sitaki huko tufike, ni bora tuishie hapa. Kama huwezi ukajituliza na kuona kabisa unaongeaje na Katunzi kunacheka. Na kwanza siku hizi mpenzi wangu yuko busy na wewe kuliko hata mimi, yaani mmekuwa karibu kama kopo na mfuniko. Kiukweli hicho kitu kinanichukiza sana, niseme tu ukweli. Mimi ndo niliofanya hiyo mission muweze kukutana, na mimi ndo naweza nikaistopisha.